Harmonize na Gara B once again. Hii ni hatua nyingine Harmonize akimshirikisha Gara B kwenye jambo lake kubwa bana la kwenda kuchumbia. Inakushangaza sana of course, kama mimi tu vile ambavyo inanishangaza. Gara B pia anasema kuna time anaonekana kama ni MC mnafiki hivi kwa hiki ambacho kinaendelea, though hataki kusahau kwamba ile ni kazi yake. Harmonize anaonyesha tena userious mwingine, na Gara B amesema pia soon tu huenda akaibuka Rwanda kwa ajili ya kwenda kulifanya tukio. Unajua kama Harmonize na Kajala Masanja walifanya tukio kubwa sana hapa Bongo mara baada ya Kajala Masanja kumsamehe Harmonize, ilifikia time ilibidi waweze kuvalishana pete za uchumba ili baadaye waweze kuvalishana tena pete za ndoa, ila jini mkata kamba bana, sijui katokea wapi. Mambo yamekuwa mengi of course sasa hivi mimi tunavyozungumza, lakini kubwa zaidi ni kwamba Harmonize anaonyesha tena hisia zake na userious wa mahusiano haya baada ya kuzungumza na Gara B, Gara tatu, Gara moja. Hapa ni Hot Chamber, niko na kile ambacho Gara B ametujuza akiwa kama MC wa shughuli kwa mara nyingine tena, na Harmonize hajataka kubadili kabisa MC wa shughuli zake, bado yuko na Gara moja, na shughuli hii inasubiriwa pia kwa hamu kama tulivyoisubiri ya Kajala Masanja. Moja kati ya jambo ambalo nimeligundua, niombe tu kwa Mwenyezi Mungu, hii itakuwa ya kwangu basi, ama niombe langu mwenyewe. Wasanii wengi ambao tunaona wanawapenda wanawake zao na baadaye wanaamua kuwatumia kwenye video zao kama vixen. Yani kwa mfano, ikifikia time msanii wa Bongo Flava anakuimbia nyimbo ewe mwanamke wake, ogopa sana. Mimi niseme ni kama vile ambavyo anasema ogopa matapeli, kiwanja hiki hakiuzwi. Ni hii, naomba hii pia iwe rai yangu kwenu nyinyi. Asilimia kubwa ya wasanii wengi ama wanawake wengi ambao wameimbiwa nyimbo na wasanii wao kutoka hapa Bongo, baadaye mahusiano yao hayakutoboa, waliishia kuachana ama kugombana. Sijajua sababu ni nini, but natamani sana ufahamu hivyo ewe mwana Hot Chamber pia kwamba ukiona kuna msanii amekupenda mwanamke na anataka kukuimbia nyimbo, kimbia, kwa sababu hakuna ambaye alitoboa. Nitakupa mifano. Kama wapo waliopona basi atakuwa ni nani? Hata nikijaribu kupepesa macho sioni hapa. Wako baadhi ya wasanii ambao wamejaribu, lakini wapo ambao wametoboa bana. Nimeona Aika na Nahreel, japo kwa Nahreel na Aika hawa wote ni wasanii, so bado hiyo inashindwa kutupa evidence kabisa. Kumbuka kama Diamond Platnumz pia amewahi fanya hivi mara kadhaa. Unakumbuka Zari amewahi tumika pia kwenye moja kati ya ngoma Diamond Platnumz pamoja na Zari, na baadaye unafahamu kilichotokea. Unakumbuka kama Diamond Platnumz huyu huyu amewahi fanya ngoma na Tanasha Donna na Tanasha akapia kwenye video. Unakumbuka kama Diamond Platnumz ashawahi kumweka kwenye video yake Wema Sepetu. Unakumbuka kama Diamond Platnumz amewahi kumweka kwenye video yake Mheshimiwa Jokate Mwegelo wa zamani, lakini wakati bado tunafahamu kuna vitu vingi vilikuwa vinaendelea. So yako mambo mengi sana. Harmonize pia unafahamu kama amewahi kumweka kwenye video yake Jacqueline Wolper. Unafahamu pia kama Harmonize amewahi kumweka kwenye video yake mpenzi wake Sara. Unafahamu pia kama Harmonize amewahi kumweka kwenye video yake Kajala Masanja. Hawa wote nakutajia sasa hivi hawapo tena kwenye mahusiano. Lakini Juma Jux na V Money unafahamu kama wamewahi kuwa pia pamoja kwenye video zao. Unafahamu pia kama najikuta na smile mie. Mambo ni mengi mengi kweli kweli bana. Young Dee na Tunda Cappuccino. Unafahamu kile ambacho kimewahi kwenye video zao. Hizi ni listi tu chache ambazo najaribu mimi kupita nazo. Wapo lakini ambao wamewahi kutoboa bana. Witness Kibonge Mwepesi na Ochu. Unaona kama mpaka leo wako pamoja, Ila wengi mambo yamewashinda. Diamond Platnumz na Zuchu unafahamu kama wamekuwa pamoja mara kadhaa kwenye video na sasa hivi unasikia kinachoendelea, what is going on. Unafahamu pia kama nani huyu bana, kuna mtu list yake jina yake linanijia hapa linanitoka. Yeye pia ameitamba sana bana, wakiwa pamoja kwenye video zao na baadaye hatukupata nafasi ya kuona tena. Hizi ni mambo ambazo zipo sana kibongobongo, lakini mambo yanashindwa kutoboa. Kubwa zaidi tusubiri tu Harmonize na MC Gara B watafanya tukio na Gara B ameliweka wazi hili. So mimi na wewe tuendelee kusubiri pia kwa hamu, kwa sababu kwa mara nyingine tena mtu anavishwa pete. Tutafahamu baada ya hii pete kitu gani ambacho kitatokea, kwa sababu tumepewa nafasi pia ya kuendelea kusubiri. Bana, mambo haya.
Jamaa, naitwa Samba, hapa inaitwa Hot Chamber, kazini wako. See you next time until we meet again.